Wasaa mzuri kabisa mtazamaji wa Star TV, tunaopata nafasi ya kuonana mimi na wewe kupitia runinga yako kutoka hapa hapa Star TV. Kwa moyo mkunjufu, mimi pamoja na jopo kubwa ambalo limeandaa habari hii ni kukaribisha katika Star TV Habari. Ziko habari nyingi ambazo zimejiri kutwa nzima, lakini habari ambazo ni za uhakika na ukweli zimepita katika chumba chetu cha habari ni pamoja na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Innocent Bashungwa awaagiza wamiliki wa shule za umma na binafsi kufunga kamera za ulinzi kwenye mabasi ya wanafunzi. Kwa hayo na mengine mengi, ni kusihi uungane nami hadi tamati. Karibu. Kinara wako mstaarab kabisa kwa usiku huu wa leo, nitakaye kuongoza kwa dakika 60 bila bugdha yoyote, ni mimi Charles Machugu. Tuanze na habari za kitaifa ambapo serikali imeitaja sayansi, teknolojia ya ubunifu kama msingi imara wa maendeleo kwa nchi yote duniani, ingawa usawa wa kijinsia unapaswa kuimarishwa kwa mustakabali bora. Mwanahabari wetu Naishoki Makeseni toka jijini Dodoma na undani wa habari hii.
Takwimu za kila mara zimekuwa na manufaa kwa nchi, ikijithibitishia kuwa idadi ya wanawake na wasichana katika sayansi na kazi za kisayansi ni ndogo na inawaangusha kwa mengi. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete amesema kwa ushahidi wa takwimu, Tanzania miongoni mwa nchi zingine duniani inaendelea kukabili vikwazo vya taaluma ya sayansi kwa wanawake na wasichana. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu Daktari Charles Mahera akisema usawa wa kijinsia katika sayansi utadhibiti changamoto katika kila nyanja.
Nchi mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania zinatekeleza juhudi mbalimbali zinazolenga kuweka mazingira wezeshi ya kumotisha msichana na wanawake katika ushiriki wao wa nyanja na kazi za STEM kwa kutumia vipaji na uwezo mkubwa wa wanawake na wasichana katika sayansi kutaboresha uwezo wetu kama nchi katika kushughulikia changamoto za kiuchumi na kijamii. Aidha, kuongezeka kwa ushiriki wa wanawake na wasichana kwenye uongozi katika masuala ya sayansi ni hitaji la kimkakati na mustakabali kwa maendeleo endelevu.
Kuzingatia kwamba wanawake na wasichana hapa nchini ni wastani wa asilimia 51.7. Tukifanikiwa kuhakikisha kuwa wasichana wengi zaidi wanajiunga na masomo haya ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati, itaongeza kwa kiasi kikubwa maendeleo na mchango wa sayansi, teknolojia na ubunifu katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii.
Wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake katika sayansi ambayo kitaifa yamewakutanisha wadau, wataalamu, wanawake na wasichana wa rika na ngazi mbalimbali, ikaelezwa licha ya juhudi zinazofanywa kuendeleza sayansi, bado kuna changamoto na vikwazo vingi vinavyozuia ushiriki wa kundi hili katika tasnia na kazi za sayansi.
Kwa sababu vitu havipo common, vipo unique, kwa inahitaji fedha nyingi, na wasichana wengi wanaona hiyo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu ni familia nyingi sana ambazo zinakuwa hazina uwezo wa kumsupport msichana kama tulivyokuwa na fixed mind kwamba msichana hawezi kufanya kitu chochote.
Sikuwa na vitu vingi kuonyesha ubunifu wangu katika sayansi na teknolojia.
Naishoki Makeseni, Star TV, Dodoma.
Shukran Naishoki Makeseni. Askari 13 wa mamlaka ya hifadhi ya taifa TANAPA katika hifadhi ya taifa ya Burigi Chato waliokuwa wanatuhumiwa kuomba na kupokea rushwa ili kuruhusu wafugaji kuingiza mifugo yao katika hifadhi wamechukuliwa hatua ikiwemo ni kufukuzwa kazi, kushushwa vyeo na wengine kupunguziwa mishahara. Mwanahabari wetu Mary Memil na undani wa habari hii.
Mkuu wa TAKUKURU mkoani Kagera, Vank Sadam Kalimoto, amesema hayo wakati akizungumzia utendaji kazi wa taasisi hiyo katika kipindi cha miezi mitatu ya Oktoba hadi Desemba 2024, ambapo amesema kuwa hatua hizo ni kufuatia uchunguzi uliofanyika baada ya taasisi hiyo kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi.
Taarifa hiyo iliwahusu askari hao ambao waliomba na kupokea rushwa kutoka kwa wafugaji mbalimbali na kisha waliruhusu mifugo kuingia katika hifadhi hiyo, kuchungia katika hifadhi hiyo kinyume cha sheria.
Baada ya TAKUKURU kupokea taarifa za vitendo hivyo, tulianzisha uchunguzi na tukabaini ukweli wa taarifa hizo na tukachukua hatua za kuwasiliana na mwajiri wao ambaye ni TANAPA, ambaye alitoa ushirikiano mzuri. Waliitwa mbele ya kamati za maadili za TANAPA, wakahojiwa na pia wakapatikana na hatia na wakachukuliwa hatua mbalimbali kama ifuatavyo. Watumishi watatu, askari watatu wamefukuzwa kazi. Askari wanne wameshushwa vyeo na askari 6 wamepunguzwa mishahara kwa 15% kwa kipindi cha miaka 3.
Mkuu huyo wa TAKUKURU amewataka askari hao kutekeleza majukumu yao kwa weledi.
Tunatoa wito kwa askari katika eneo hilo waendelee kuzuia vitendo, kutokujihusisha na vitendo vya rushwa na kuruhusu, waendelee waache kuruhusu mifugo kufugiwa kwenye hifadhi ya Burigi na pia waache kuchukua vitendo vya rushwa.
Taasisi hiyo ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Kagera katika kipindi cha kuanzia mwezi Oktoba hadi Desemba mwaka 2024 imepitia miradi 53 ya maendeleo, ambapo kati ya hiyo miradi 33 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 9 ilibainika kuwa na mapungufu. Mariam Emily, Star TV, Kagera.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Innocent Bashungwa amewaagiza wamiliki wa shule za umma na binafsi kufunga kamera za ulinzi kwenye mabasi yanayobeba wanafunzi ili kuimarisha usalama kwa wanafunzi wawapo kwenye chombo hicho. Taarifa yake Joseph Isaac inasomwa hapa studio.
Akiwa katika viwanja vya shule za Blessing Mwanza, Waziri Innocent Bashungwa ametoa tamko hilo alipokuwa akizungumza na wanafunzi, wazazi pamoja na wafanyakazi wa shule hiyo kufuatia tukio la utekaji wa watoto wawili wa shule lililotokea hivi karibuni jijini Mwanza.
Ili kuimarisha usalama na ulinzi na uangalizi wa watoto wetu, tutumie teknolojia ya kufunga kamera kwenye mabasi ya shule, ili mtoto anapotoka mikononi mwa mzazi ama mlezi, dada wa kazi ama mzazi mwenzangu ama mlezi mwenzangu, tunapowakabidhi kwenye kwenda shuleni, basi kile chombo kiwe ni salama, kwa maana si kibovu. Na jeshi la polisi linaendelea na hiyo jitihada ya kukagua school buses kuhakikisha vinakuwa salama wanapokuwa barabarani.
Mkuu wa wilaya Ilemela Hassan Masala pamoja na mkurugenzi wa shule za Blessing Ezekiel Molel wamepongeza maamuzi sahihi ya Waziri Bashungwa kutenga muda wa kuwatembelea waathiriwa wa tukio hilo.
Hatujashangaa mara baada ya tukio hili kutokea, umelipa uzito, leo hii umekuja kumwakilisha kiongozi wetu. Kwa hiyo sisi kama wana Mwanza, kama wana Ilemela, kwa kweli tumepata faraja kubwa sana.
Waziri wetu wa mambo ya ndani anafanya kazi nzuri sana. Hili ni jembe la Mama Samia, akishirikiana na jeshi la polisi wakiwa chini ya RPC na uongozi wote kwa ujumla ambao mmekuwa mnafanya kazi nzuri.
Baadhi ya wazazi wamepongeza juhudi za serikali katika kuhakikisha wananchi wake wapo salama muda wote na kuwataka wazazi na walezi kushirikiana na shule kwenye swala la kumlinda mtoto.
Itasaidia kuhakiki usalama wa watoto wetu wanapokuwa wanakabidhiwa kwenye mabasi ya shule na wanapokuja mpaka shuleni na kupokelewa na kurudishwa baadaye kwa usalama. Itahakikisha usalama upo mpaka wanapokabidhiwa baadaye kwa wazazi.
Jeshi la polisi tunalishukuru kwa sababu lilikuwa pamoja na sisi bega kwa bega. Toka waliposikia taarifa hizi walikuwa bega na bega, lakini sisi kama wazazi ambacho tulikuwa tunafanya zaidi ni kutulingia magotini kwa ajili ya kumwomba Mungu.
Wakazi 200,000 wa wilaya ya Busega kule mkoani Simiyu wanatarajiwa kunufaika na huduma za maji safi na salama kutoka Ziwa Victoria kupitia mradi mkubwa wa maji wa mabadiliko ya tabia nchi mkoani Simiyu. Mwanahabari wetu Shaban Lupimo na undani wa habari hii.
Akizungumzia maendeleo ya utekelezaji wa mradi huo katika kikao cha baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Busega, mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira wilaya ya Busega BUSEWASA, Mhandisi Paul Hezron anasema kwa sasa wako katika hatua ya ujenzi wa tenki lenye uwezo wa kubeba lita za ujazo milioni 3 zitakazotosheleza kuhudumia idadi hiyo ya watu.
Mkandarasi ameshaanza kujenga sehemu ya treatment plant pale, lakini kuna upembuzi yakinifu unaoendelea kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kwenye intake yetu pale Bukabile. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, contract 2 mpaka sasa hivi tumeshakamilisha almost ujenzi wa matenki yote 6.
Kwa maana kwamba upande wa wilaya ya Busega kuna matenki matatu ambayo kwenye Mlima Rwangwe pale. Tenki la milioni 3 ndio itakayokuja kusave wilaya ya Busega, lakini ile tenki la milioni 15,000 litapeleka maji moja kwa moja mpaka wilaya ya Bariadi.
Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Busega wanaishukuru serikali kwa mradi huu ambao unatarajiwa kuwa suluhisho la adha ya maji wilayani Busega na mkoa wa Simiyu kwa ujumla, huku wakitoa wito kwa wananchi waliolipwa fidia kuachia maeneo yao ili kuondoa vikwazo katika utekelezaji wake.
Mradi unapita, kuna watu washakwisha kulipwa tayari, lakini bado wanaendelea na shughuli zao za uzalishaji, na maana tunakwamisha shughuli za mradi kuendelea.
Majaluba wao wako tayari, vuruga vuruga mpunga, pitisha nani bomba, na wamelima wakijua kwamba wakati wowote naweza nikauvuna huu mpunga au nisiuvune.
Pia baraza hili limepitisha mapendekezo ya rasimu ya bajeti ya mwaka wa fedha 2025 2026 kiasi cha shilingi bilioni 38.9, huku msisitizo ikiwa katika usimamizi wa makusanyo.
Bajeti yetu inayopendekezwa kutumika kwa mwaka huu ni bilioni 38.6. Kwa hiyo si kiasi kidogo, ni kiasi kikubwa. Tunaomba tu watumishi mjitahidi kupambana namna mnavyoweza kwa zile zetu za halmashauri zitimie kama tulivyopanga.
Kutoka hapa wilaya ya Busega mkoani Simiyu, mimi ni Shaban Lupimo wa Star TV.
Shukran Shaban Lupimo. Taasisi zinazotoa msaada wa kisheria zenyewe zimetakiwa kuongeza nguvu zaidi ya kuwafikia wananchi kwa njia ya kidigitali ili kwenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia. Queen Yusufu toka mkoani Tanga na undani wa habari hii.
Kauli hiyo imetolewa na Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe William Mwegoha wakati wa kukabidhi vifaa vya utengenezaji wa maudhui ya sheria kwa kituo cha msaada wa kisheria cha Legal Vision Organization na Morogoro Paralegal wilayani Lushoto mkoani Tanga.
Hii jamii ndio walengwa wakubwa actually, hao ndio wanaotakiwa kuwa walaji, lakini wasaidizi wa kisheria ambao tunatakiwa tuwasaidie kwa ajili ya kuwahudumia wale jamii, kuhakikisha kwamba ile elimu inafikia, lakini pia haki inakuwa ni kitu ambacho kinafahamika, lakini pia kinaonekana kikitendeka.
Swala la maadili pia linatajwa kuwa ni sehemu muhimu ya utendaji kazi.
Mkawe waaminifu kwa sababu mmeaminiwa. Sina mashaka na nyie, bali mtambue kwamba kupewa vitu hivyo hapa hadharani, basi mjue kwamba mtakuwa mnaendelea kutizamwa.
Kwa upande wao viongozi wa taasisi hizo zilizokabidhiwa vifaa hivyo wakaeleza namna ambavyo vifaa hivyo vitachochea kasi ya utendaji kazi.
Baada ya kukabidhiwa vifaa hivi, sisi wasaidizi wa kisheria kupitia taasisi zetu tunaamini kwamba kazi inaenda kuwa kubwa zaidi ya hapa. Asilimia ile ambayo tulikuwa tunaihudumia labda 75%, sasa hivi tutafika hata 100% kutokana tayari tumeshapata nguvu na jamii itaelewa nini ambayo tunafanya na ni wapi pa kwenda kupata huduma ya msaada wa kisheria.
Tulikuwa hatuna vifaa, ilikuwa ni ngumu kwetu kutengeneza hizo video. Kwa hiyo tunaamini baada ya siku ya leo kuvipokea hivi vifaa itakuwa tutatengeneza video nyingi, lakini pia hata pale inapotokea swala fulani ambalo tunahitaji kuliwasilisha kwa jamii kupitia video, itakuwa ni rahisi sisi kuzitengeneza video hizo kwa sababu itakuwa vifaa tuko navyo.
Queen Yusufu, Star TV, Tanga.
Asante Queen Yusuf. Serikali kwa kushirikiana na wadau wa vijana nchini wao wameanza mchakato wa utengenezaji wa ujumbe wa kupinga ukatili utakaosaidia jamii kushiriki katika kupunguza vitendo hivyo ambavyo vimekuwa vikiongezeka kwa kasi. Mwanahabari wetu Beatrice Gerald na undani wa habari hii.
Mkurugenzi wa idara ya watoto kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Sebastian Kitiko, amesema kukamilika kwa ujumbe huo kutaikumbusha jamii juu ya umuhimu wa kushiriki katika kupiga vita ukatili ambao umekuwa ukikwamisha vijana kufikia ndoto zao.
Tuko hapa mkoani Mwanza kwa ajili ya kuwashirikisha vijana kuandaa jumbe zinazohusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Takwimu zinaonyesha kwamba masuala ya ukatili hasa kwa watoto yanaongezeka kila mwaka. Ukiangalia takwimu za Jeshi la Polisi za mwaka 2023 24, vitendo vya ukatili vimeongezeka kwa takribani vitendo 3,000.
Nao baadhi ya vijana wanaoshiriki mafunzo hayo ya kupinga ukatili chini ya shirika la DSW wanaeleza sababu zinazochangia ongezeko la ukatili ikiwemo umaskini na kukosekana kwa elimu.
Vijana wengi wanapitia changamoto ya ukatili wa kijinsia katika jamii yetu ya Tanzania, na kwa kweli Kama wadau tuna nafasi ya kuwajibika, yani tunasema kuja kwa pamoja kutafuta njia mubadala namna gani tunaweza kumsaidia vijana.
Hali yangu duni ya umaskini kwetu. Kwa yale mazingira yananipelekea mimi ukatili wa kijinsia ukatokea, nikafanyiwa kitendo ambacho tofauti kwa lengo la kupata fedha. Lakini kwa muda mfupi ile fedha inakuwa ni ya muda mfupi, lakini madhara ninayopata ni makubwa zaidi zaidi zaidi.
Sometimes anaona this is wrong, kwamba nimefanyiwa kitu ambacho sio sahihi, lakini ana ile elimu niende wapi au hiki nifanyaje ili nitoke hapa nilipo.
Mratibu wa habari na mawasiliano kutoka shirika la DSW linalojishughulisha na vijana, Shamsa Halfani, anaeleza jitihada zinazofanywa na shirika hilo katika kumkomboa kijana dhidi ya ukatili wa kijinsia ndani ya jamii.
Na mchango wao katika jamii, hususan kuwajengea kwenye maeneo makuu matano ikiwemo kupinga ukatili wa kijinsia, stadi za maisha, ujasiriamali, uongozi na kingine ni afya ya uzazi na wao kujitambua kama vijana.
Ishi kutoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania kwa maana ya vijana wako hapa jijini Mwanza pamoja na wadau mbalimbali wanaohusika na masuala ya vijana katika kuhakikisha kwamba wanajadili namna bora itakayosaidia vijana kuweza kukabiliana na masuala ya ukatili wa kijinsia ambao umeendelea kukua siku hadi siku. Naitwa Beatrice Gerard, Star TV, Mwanza.
Asante Beatrice Gerald. Watendaji waliopewa jukumu la kushughulika na mashauri ya kinidhamu kwa watumishi wa umma wao wametakiwa kuzingatia miongozo ya kisheria ili kuepusha usumbufu usiokuwa wa lazima, ambapo kwa kipindi cha mwaka 2023 hadi 2024 kiasi cha watumishi 275 waliondolewa kazini kimakosa na kusababishia serikali hasara. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Omar Hussein.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Deus Sangu amebainisha hayo wakati wa ufunguzi wa kikao kazi mafunzo ya mfumo maalum wa kielektroniki kwa kushughulikia rufaa na malalamiko kwa watumishi wa umma. Walengwa ni maafisa kutoka serikali kuu, taasisi za umma na mamlaka za serikali za mitaa. Mfumo huo unalenga kuongeza ufanisi katika utoaji haki kwenye utumishi wa umma. Anasema ipo tabia kwa baadhi yao watendaji kutumia mihemko kufanya maamuzi na tayari imekwisha leta madhara.
Kuna gharama za kuunda tume mbalimbali, kuna gharama za kuunda kamati mbalimbali, kuna vikao mbalimbali vya kwenda kushughulikia mashauri haya. Kwa kama kwenye hatua awali hatukufanya vyema, akirudishwa upya mtumishi, mnaanza procedure upya, na muda mwingine tayari mmeshamuondoa kwenye payroll, mmeshamuondoa kwenye utumishi wa umma. Na akifikia hatua hiyo, tuna create arrears. Serikali tena inaanza kuvuruga bajeti yake, kuanza kupanga bajeti ya kulipa malimbikizo kwa maana arrears.
Awali mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Umma, Jaji mstaafu Hamisa Kalombola amesema uamuzi wa kuwa na mfumo maalum wa kielektroniki ni kutaka kukomesha kabisa makosa yaliyokuwa yakijirudia.
Kunatokea shida sana wakati wa kutayarisha hii michakato au mchakato mzima, kasoro nyingi sana ambazo zinasababisha hata tume, mwenyekiti na makamishna wanapokaa kuamua kusema kwamba zirudi zikaanze upya. Hili ni tatizo kubwa sana.
Baadhi yao washiriki wameeleza pia mtazamo wao, hali ya utendaji na mwelekeo mpya wa matumizi ya mifumo ya kisasa ya kielektroniki.
Mahitaji yote ya mfumo kufanya uwe wakati wote hewani, uwe hewani. Hilo ni mojawapo ya jukumu la kitengo cha TEHAMA katika kuhakikisha kwamba mfumo huu unakwenda kutimiza lile lengo la kuanzisha kwake.
Utendaji utakuwa wa wazi zaidi, na ile hali ya kucheleweshea kwamba labda hii kazi iko sehemu fulani, uzuri itakuwa inasaidia, inaonekana kwamba kazi hii imewekwa wapi.
Tume ya Utumishi wa Umma iliyoundwa kwa sheria ya utumishi wa umma sura ya 298 rasmi ilianza kutekeleza majukumu yake mwaka 2004 ikiwa na jukumu la msingi la kufuatilia na kusimamia uendeshaji wa shughuli za rasilimali watu katika taasisi za umma. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Omari Hoseni wa Star TV.
Asante Omar Hussein. Mpango wa uelimishaji jamii kuhusiana na kubadili mtindo wa maisha na namna ya kula na kuacha tabia bwete ni njia mojawapo inayotajwa kuwa itasaidia kupunguza vifo vinavyotokana na magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo shinikizo la damu, kisukari pamoja na maradhi ambayo yanatajwa kusababisha vifo vingi kote duniani. Taarifa kamili na Sharifa bin Suleiman.
Takwimu za shirika la afya duniani WHO limebainisha asilimia 75 ya vifo vinatokana na maradhi yasiyoambukiza ikiwemo saratani, kisukari pamoja na shinikizo la damu. Ni Daktari Glory Nkwamu wa hospitali ya Mwananchi iliyopo katikati ya jiji la Mwanza.
Anaeleza hali ya maradhi hayo ikiwa Februari 11 ya kila mwaka dunia inaadhimisha siku ya wagonjwa.
Hana muda wa kufanya mazoezi, hafuatilii lishe bora, na hicho pia ni kisababishi kingine. Lakini kitu kingine hasa, kama kwa namna moja au nyingine tukifanikiwa kupambana dhidi ya hivi visababishi, maana yake ni kwamba tutapunguza idadi ya wagonjwa ambao wanatokana na hivi visababishi ambavyo nilishavitaja hapo awali. Maana yake tukipunguza idadi ya wagonjwa, maana yake hata zile complication including hivyo vifo ambavyo vinasababishwa na haya magonjwa, maana yake tunategemea idadi yake nayo itapungua.
Malengo ya siku ya wagonjwa ni kuona ni kwa namna gani watoa huduma za afya wanaimarisha huduma kwa wagonjwa, ikiwemo utoaji wa elimu ili kunusuru vifo vinavyotokana na maradhi yasiyoambukiza.
Sisi kama Mwananchi Hospitali, na siku ya leo ikiwa ni siku ya wagonjwa duniani kama inavyoadhimishwa na Kanisa Katoliki, na sisi watoa huduma tunahakikisha kwamba wagonjwa wetu kwanza kabisa wanapata huduma inayostahiki. Kwa
Kuna magonjwa mengine yanahitaji ni elimu, sio lazima mtu akae anataka dawa hiyo. Wagonjwa wengine wanakuja anataka dawa anayoitaka yeye, lakini vitu vingine ni counseling.
Licha ya elimu hiyo, hospitali hii inajivunia serikali ya awamu ya sita katika kuimarisha sekta ya afya, ingawa wananchi wanasisitiza huduma ziendelee kuimarika kwa wagonjwa ili kuwa na jamii yenye watu wenye afya.
Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba sisi kama sekta binafsi pamoja na serikali tunashirikiana kwa pamoja na kuweka mazingira ambayo yanawezesha sisi watoa huduma wa afya kutoa huduma kwa wananchi.
Serikali inajitahidi sana kwenye huduma hasa za watoto na wamama wajawazito na watoto wao. Huduma zinatolewa vizuri kote.
Miaka zaidi ya 30 hospitali hii inatoa huduma za afya, inashiriki maadhimisho ya siku ya wagonjwa ili jamii kutambua umuhimu wa upatikanaji wa huduma hospitalini na vituo vingine vya afya. Sharifa Suleiman, Star TV, Mwanza.
Asante Sharifa Suleiman. Serikali nchini imesema kuna haja ya kufanyika mapitio ya kina ya sera na sheria zinazohusiana na watu wenye ulemavu ili kuhakikisha kuwa zinazingatia mikataba ya kimataifa na kutoa mazingira wezeshi kwa kundi hili. Mwanahabari wetu Rodrick Mushi na undani wa habari hii.
Haya yamesemwa na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira na watu wenye ulemavu, Patrobas Katambi, wakati wa ufunguzi wa mkutano wa kimataifa wa wadau wanaohusika na masuala ya ulemavu Afrika, mkutano unaofanyika mjini Moshi ambao umelenga kujadili changamoto mbalimbali zinazokumba watu wenye ulemavu pamoja na kuja na mikakati mapya ya kutatua changamoto hizo.
Kwanza tuliona lazima sera tulizonazo, sera mwaka 2004 tuifanyie mabadiliko, kwa sababu sera pia inaishi kama jinsi maisha yanavyobadilika. Tuone na hili kwa sababu leo ni summit ya kimataifa ambayo imefanyika Tanzania hapa pia, ni rai yangu kwenu kwamba tufanye mapitio ya sera zetu katika nchi zote wanachama na ikiwezekana ulimwengu mzima, ili tuende in conformity na international conventions au protocols na declarations zozote ambazo zimetokana na watu wenye ulemavu kulingana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, ili tutengeneze mazingira mazuri na wezeshi kwa watu wenye ulemavu kwenye masuala yote yanayohusiana na haki za watu wenye ulemavu, lakini pia masuala ya kwa ujumla ujumuishwaji.
Mkutano ambao unaleta pamoja watendaji wa serikali, mashirika ya kiraia na sekta binafsi unatoa jukwaa muhimu la kubadilisha mawazo na uzoefu, huku lengo likiwa ni kuhakikisha kuwa masuala ya haki za watu wenye ulemavu yanaangaliwa kwa makini katika ngazi ya kitaifa na kimataifa.
Mashirika anzilishi ya jambo hili au wazo hili mashirika 7 kutoka nchi za Afrika ambazo ni Kenya, Tanzania, Uganda na Malawi. Sasa hii ni summit ya tatu. Mwaka 2023 tulifanya Nairobi, mwaka jana 2024 tumefanya Kampala, sasa mwaka huu tumefanya Tanzania na mwaka unaokuja tunafanya Malawi. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunazunguka hizi nchi zote wanachama wa ADC, kuhakikisha kwamba tunaona kilichopo kwenye jamii, kilichopo kwenye serikali, kuhakikisha kwamba kama sisi kama wadau tunashirikiana na serikali za nchi husika kujaribu kuangalia sheria, Sera zinasemaje kuhusu kumhudumia mtu mwenye ulemavu katika maeneo ya afya, maeneo ya elimu, maeneo ya kiuchumi, ili mtu mwenye ulemavu asibaki nyuma katika huduma zote za nyanza hiyo nilizotaja.
Kwa upande wao, watu wenye ulemavu wanasisitiza kuwa ni muhimu kuwa na sera zinazolinda haki zao ili kuweka mazingira yanayowezesha ushiriki wao kamili katika jamii.
Fika wakati sasa kwa Tanzania, Uganda, Kenya kupitia sheria zote zile zinazohusu watu wenye ulemavu, sera zote zinazohusu watu wenye ulemavu, lakini pia kuangalia taasisi kama taasisi, NGO kama NGO, serikali kama serikali imefanya nini kwa miaka labda tuseme 15 au 20.
Tunaenda katika mapumziko mafupi, za kurejea itakuwa ni wasaa wa Jicho Letu Mkoani.
Msimu huu wa sikukuu, yes, yes, nice to meet you. Hello, Mr. Right. Star Times, si mchezo, katuni za watoto, si mchezo, burudani ya soka, si mchezo, tunafunga mwaka, si mchezo. Star Times, si mchezo.
Sio mchezo kupitia Star Times msimu wa sikukuu. Hapa unashuhudia burudani za Bongo Star Search msimu wa 15 Beyond Borders kila siku ya Jumapili saa 3 usiku, na vionjo ni kila Jumatano saa 2:30 usiku ST Swahili pekee. Na wapenzi wa tamthilia za hapa nyumbani, tamthilia mpya kali yenye viwango vya kimataifa Nice to Meet You kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2:45 usiku. Ile reality show ya Hello Mr. Right msimu wa 6 kila siku saa 4 kamili usiku kupitia ST Bongo. Watoto hawajasahaulika kupitia chaneli mpya ya ST Toon. Msimu huu wa sikukuu lipia kifurushi cha Mambo au Smart na tukubusti mpaka Uhuru ama Super mwezi mzima bure, na wale wa Uhuru na Super ukilipia mwezi utapata siku 3 zaidi bure. Ama jiunge na dikoda ya antena pekee kwa shilingi 25,000 au dikoda ya dish full set kwa shilingi 56,000 tu. Si mchezo msimu huu.
Nimefanikiwa kupata kazi kwa muda baada ya kutumia platform ya Nafasi. At first, nilidhani ningeweza kuona listi za kazi na kuweza kuapply mwenyewe kwenye app. Lakini nikaelewa kuwa app yenyewe ina apply kwa niaba yangu. Nikaweza kupata taarifa za interview na kujua nimechaguliwa kufanya interview zipi kwenye app. Kupitia Room ya God ilirahisisha zoezi zima kuwa rahisi tofauti na mwanzo.
Naam, tumerejea baada ya mapumziko mafupi. Uongozi wa mkoa wa Singida umetangaza kuwa swala la mapambano dhidi ya rushwa litakuwa ajenda ya kudumu katika shughuli zake zote katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu, ili kuweka madarakani viongozi bora wenye utiifu na hofu ya Mwenyezi Mungu wasiotumia vibaya madaraka yao na mafisadi. Taarifa zaidi huyu hapa mwanahabari wetu Emmanuel Michael.
Ni katika kongamano lililoandaliwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Singida kwa ajili ya kutoa elimu kwa viongozi wa dini, kimila, wazee maarufu, makundi maalumu na asasi za kiraia juu ya namna ya kupambana na rushwa wakati wa uchaguzi.
Kuongezea uelewa kuhusiana na masuala ya rushwa na kushirikishana uzoefu tulionao katika kuzuia vitendo vya rushwa, hasa katika kipindi hiki tunachoelekea katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, ili viongozi wote walioshiriki semina hii wakasaidie kuwaelimisha waumini makanisani na msikitini kwamba rushwa ni kosa la kiimani, hivyo watu waache kutoa na kupokea rushwa.
Mgeni rasmi katika ufunguzi wa kongamano hilo, mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego ametumia fursa hiyo kutangaza mapambano dhidi ya rushwa kuwa ajenda ya kudumu kuelekea uchaguzi mkuu, ili zoezi hilo lifanyike kwa usawa, haki, amani na utulivu na kupata viongozi bora.
Mimi na vyombo vyangu wakati wowote tutakuwa tayari kutoa ushirikiano kwa taarifa yoyote tutakayopokea kwamba kuna mmoja wetu au wawili wetu wanataka kutupeleka sehemu ambayo haifai. Tutatoa ushirikiano bila kusita, usiku na mchana.
Lakini na sisi hatutalala, tutaendelea kuwafikia wananchi wetu kwenye mikutano mbalimbali tunapotembea huko. Ajenda hii kwa mwaka huu itakuwa ni ajenda ya kudumu mpaka tumalize uchaguzi wetu salama.
Hata hivyo, wadau wanasema kuwa hatua hiyo ni lazima iende pamoja na kutoa elimu zaidi kwa jamii, kutunza siri za watoa taarifa za rushwa na kuweka mazingira sawa ya ushindani katika uchaguzi.
Ni kuhakikisha kupeleka elimu kwa wadau mbalimbali kwenye kata zote ndani ya mkoa wa Singida.
Pata yule ambaye ulienda kumripoti, hiyo taarifa ambayo uliripoti wewe au yule mwananchi ambaye ameripoti, tayari yule mgombea atakuwa na data.
Unakuta kipindi cha uchaguzi ndio sasa barabara inaenda kulimwa. Hiyo tunaweza kuwa kweli tunakubaliana sisi kama wananchi tunapata maendeleo, lakini inawezekana tukamrahisishia mtu fulani kupata unafuu kwenye jukumu lake.
Uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani unatarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu. Emmanuel Michael, Star TV, Singida.
Asante. Taarifa yake Emmanuel Michael inatupeleka katika mapumziko mafupi. Nikirejea hapa ni habari za biashara na uchumi.
Panda na DSTV nasi tukupandishe kwa kukupa burudani isiyo na kifani.
That's a lot.
Kuanzia tarehe 13 Januari hadi Machi 31, lipia kifurushi cha juu na DSTV itakupandisha kwenye kifurushi cha juu zaidi kwa mwezi mzima bure kabisa.
Let's do this.
Kama una bomba, lipia shangwe na DSTV itakurusha hadi kwenye compact.
What a day he's having! The brothers-in-law just got to town.
Panda tukupandishe na DSTV.
Bodi ya chama cha ushirika wa wachimbaji madini Iponya Buhabi kilichoko wilaya ya Bukombe kule mkoani Geita imeazimia kusimamisha wanachama 9 kwa tuhuma za kukiuka kanuni za ushirika na kusababisha chama hicho upotevu wa mapato. Mwanahabari wetu Renatus Masuguli kutoka mkoani Geita na taarifa zaidi.
Akithibitisha kuwepo kwa hatua hiyo mara baada ya kikao cha dharura cha bodi ya chama cha ushirika huo wa Iponyabuhabi kufanyika katika mamlaka mji mdogo wa Katoro, mwenyekiti wa ushirika huo Emmanuel Gambi anasema bila kuwataja majina wanachama waliosimamishwa, ametaja baadhi ya tuhuma zinazowakabili kuwa ni kukiuka kwa kanuni za ushirika na kumzuia meneja kutekeleza majukumu yake, hatua iliyosababisha kutenda makosa ya kijinai.
Sababu hawa watu wametusumbua kwa muda mrefu na wamekuwa wakikiuka, alafu pia wametoka kwenye elimu juzi. Bodi imeamua hawa watu waliofanya tukio juzi dikia barua ya kuwasimamisha wanachama mpaka siku ya kikao cha wanachama wote, mkutano mkuu utakapoitishwa kwa ajili ya kuwafuta.
Haruni James, katibu mkuu wa ushirika huo, na Simon Mwita wanabainisha kilichoisukuma bodi kwa dharura na kuwa vitendo vya walioazimiwa kusimamishwa wanachama vimeusababishia ushirika huo hasara.
Dhahabu iliyochukuliwa kwa ujumla ni gramu 45.5. Ushirika umepoteza fedha si chini ya milioni 3 na kuendelea.
Sisi kwenye ushirika kuna kanuni zetu. Tutapeleka barua kwa mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Geita na vile vile kwa mrajisi wa vyama vya ushirika taifa, vile vile kwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wa Geita.
Baadhi ya wajumbe wa bodi ya ushirika wa Iponyabahabi walioshiriki kikao hicho cha dharura, Bi Elizabeth Garani na Ndaro Ndaro, wao wanadai kuwa wanachama walioazimiwa kusimamishwa wanachama walikiuka kanuni za ushirika.
Ila kulingana na walivyoajibishwa, ninaona tutakapowaita watajieleza na tutaona jinsi watakavyojieleza.
Yaani tusipochukua hatua vizuri, itafikia wakati wanachama baadhi tu watakuwa wanajiorganize, wanachukua, wanafanya maamuzi ya chama.
Wakizungumzia mgogoro huo kwa njia ya simu, afisa ushirika wilaya ya Bukombe Augustino Moreli na mkuu wa wilaya ya Bukombe Pascazi Mulagiri wamekiri kuwepo kwa taarifa hiyo na kuwa yanaendelea kufanyiwa kazi.
Bana, meneja anakuja anasema mi kule nimefukuzwa. Kwa wale watu wa kule wakafanya vurugu, mfukuza meneja pamoja na kumnyang'anya zile document.
Niseme chama kama chama cha ushirika ni vyama ambavyo vimesajiliwa kisheria, lakini ushirika una bodi inayosimamia mambo yote. Hebu wao katika level yao kwanza, wakikiri kwamba wameshindwa, mimi nitaingilia kama DC, lakini naamini kwamba bado wanaweza kulimaliza kupitia kwa wasimamizi wao.
Kutoka mkoani Geita, Renatus Masuguliko, Star TV.
Halmashauri ya Jiji la Mwanza kwa mwaka wa fedha 2025/26 inatarajia kukusanya na kutumia kiasi cha shilingi 123, ambapo ushuru wa huduma hiyo inatarajiwa kufanyika vizuri katika halmashauri hiyo. Frankius Clephas na taarifa kamili.
Hayo yanabainishwa wakati wa wasilisho kwa wajumbe wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ART mkoa wa Mara walipofanya ziara katika halmashauri ya jiji la Mwanza kwa lengo la kujifunza.
Na mwaka wa fedha tunaoendelea sasa tuna jumla ya bajeti bilioni 110 na mapato ya ndani yakiwa bilioni 31.6. Kwa hiyo tunaendelea kupanda kila mwaka na bajeti yetu inaendelea kuongezeka, ambapo kwa makadirio ya mwaka 25/26 tunakadiria kuwa na jumla ya bajeti bilioni 123.
Katika halmashauri ya jiji la Mwanza tuna njia kuu mbili za ukusanyaji wa mapato, ambapo njia ya kwanza ni kutumia halmashauri yenyewe, lakini njia ya pili ni kutumia mawakala. Lakini katika vyanzo vya mapato tunavyo pia vyanzo ambavyo vinafanya vizuri.
Kwa hiyo kupitia njia hiyo tulijikuta tumecapture makundi yote ya wafanyabiashara kuhakikisha kwamba wanatulipa sales levy kikamilifu.
Aidha, baadhi ya viongozi wakiwemo madiwani wanaeleza kile walichojifunza ili watakapoenda kwenye halmashauri zao waweze kuifanyia kazi kwa lengo la kuongeza mapato ya ndani kupitia halmashauri husika.
Kitu kizuri unajifunza kutoka kwa mwenzako. Tumekuja, hili ni jiji na ni jiji ambalo lime advance kwa maana liko juu. Tukaona tuje tujifunze mambo kadhaa ikiwa ni pamoja na miradi mbalimbali.
Sasa kutokana na hilo pia na sisi tumeweza kujifunza kwamba kwa kutumia maji ya Ziwa Victoria tunaweza tukafanya vizuri zaidi katika suala zima la kuwa na kufuga samaki kwa kutumia vizimba kwa lengo la kuwaondolea umaskini wananchi.
Jifunza pia kwenye ufugaji wa vizimba ni kwamba vikundi vinavyopata fedha za halmashauri kwa maana ya mikopo ya 10%, vijana, walemavu na kina mama wameweza kupewa fursa kwenye ufugaji wa samaki pale.
Nikiripoti kutoka mkoani Mwanza, Frank Cleophas, Star TV.
Tuende katika mapumziko mafupi, nikirejea hapa nitakujuza habari za kimataifa. Rais wa Marekani Donald J. Trump amemwamuru waziri wa hazina kusitisha uzalishaji wa senti moja. Grace Meleo na undani wa mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Katibu wa Hazina ya Marekani Scott Bessent ameamriwa kusitisha utengenezaji wa sarafu ya senti moja inayojulikana kama sent. Rais Donald Trump ametoa taarifa hiyo katika chapisho kwenye akaunti yake ya mtandao wa ukweli wa kijamii. Peni hiyo ilitolewa kwa mara ya kwanza na serikali mwaka wa 1793. Tangu mwaka wa 1909 wasifu wa Rais Abraham Lincoln umepamba upande wa nyuma wa sarafu ambao umetengenezwa kwa zinc na shaba. Rais Trump amesema kwa muda mrefu sana Marekani imetengeneza senti ambazo kwa hakika ziliwagharimu zaidi ya senti 2. Mjadala umekuwa ukivuma kwa miaka mingi ikiwa senti hiyo inapaswa kufutwa kutoka kwa safu ya sarafu ya Amerika. Tukiangazia Palestina. Msemaji wa tawi la kijeshi la Hamas Abu Obeida amesema kundi hilo la kigaidi litachelewesha kuachiliwa kwa mateka kwa muda uliopangwa, akitaja madai ya ukiukaji wa makubaliano ya utekaji nyara wa Israel. Haya yanajiri huku Israeli ikijiandaa kusonga mbele na awamu ya pili ya mpango huo ambayo inapaswa kutekelezwa baada ya awamu ya kwanza kukamilika baadaye mwezi huu. Mwishoni mwa wiki, Israel iliilaumu Hamas kwa kuwatendea vibaya mateka baada ya mateka watatu walioachiliwa huru chini ya makubaliano hayo kuonekana wamebadilika rangi na wamedhoofika, wakionekana kama wana utapiamlo na njaa wakati wa zaidi ya siku 490 za utumwa wao. Kufikia sasa, Mateka 16 wameachiliwa kati ya 33 waliokuwa wamepangwa kuachiliwa katika awamu ya kwanza. Baadhi ya mateka 17 waliokusudiwa kuachiliwa katika awamu ya pili hawako hai tena. Kwingineko, Urusi imesema haijapokea mapendekezo madhubuti kuhusu kuanza mazungumzo na Ukraine ili kumaliza vita. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin amesema ripoti kutoka nchi za Magharibi na Ukraine zina uwezekano mkubwa wa mshindo wa vyombo vya habari unaolenga kuweka mazingira mazuri, akimaanisha kuwa kauli hizo zinapaswa kuungwa mkono na vitendo vinavyozingatia maslahi halali ya Urusi. Wakati huo huo, Ikulu ya Kremlin pia imekataa kutoa maoni yake kuhusu ripoti za simu kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu Ukraine. Sasa tuweke nukta kubwa katika habari hii. Rais Xi Jinping wa China amekubali mwaliko wa Urusi kwa sherehe za siku ya ushindi kuadhimisha mwaka wa 80 wa mchango wa Soviet katika ushindi dhidi ya Ujerumani ya Nazi katika vita ya pili vya dunia. Sherehe hiyo inatarajiwa kufanyika mwezi wa 5 mwaka huu, naye Rais Kim Jong Un wa Korea Kaskazini pia anatarajiwa kuhudhuria hafla hiyo. Ikumbukwe viongozi wa Urusi na Uchina waliapa kuendeleza ushirikiano wao zaidi mwaka huu. Ingawa Uchina bado haijathibitisha rasmi ziara ya Xi nchini Urusi, ikiwa ataamua kuhudhuria, itakuwa mara ya kwanza katika miaka 10 kwa kiongozi wa China kushiriki katika hafla hiyo. Kwa hivyo, macho sasa yanatazama iwapo nchi hizo tatu zitaimarisha zaidi uhusiano wao na kufanya kazi kwa pamoja kuishinikiza Marekani.
Punde ni habari za michezo na burudani.
Panda na DSTV nasi tukupandishe kwa kukupa burudani isiyo na kifani.
That's a lot.
Kuanzia tarehe 13 Januari hadi Machi 31, lipia kifurushi cha juu na DSTV itakupandisha kwenye kifurushi cha juu zaidi kwa mwezi mzima bure kabisa.
Let's do this.
Kama una bomba, lipia shangwe na DSTV itakurusha hadi kwenye compact.
What a day he's having! The brothers-in-law just got to town.
Panda tukupandishe na DSTV.
Uongozi wa chama cha soka mkoani Iringa IRFA umeomba wadau wa soka mkoani humo kushirikiana kwa pamoja kwa lengo la kuwezesha mkoa wa Iringa unapata timu itakayoshiriki ligi kuu ya NBC baada ya kukosa uwakilishi kwenye ligi hiyo tangu mwaka 2020. Sports Lady Mwajuma Hassan bin Sabuni na undani wa habari hii.
Tangu iliposhuka daraja timu ya Lipuli FC mwaka 2020, mkoa wa Iringa hauna burudani ya soka ya ligi kuu ya NBC, jambo linalowafanya wadau wa soka kusafiri kwenda mikoa mingine kuifuata burudani hiyo. Katibu wa chama cha soka mkoa wa Iringa Dinani Chorobi amesema kutokuwepo kwa timu ya ligi kuu kumedhoofisha maendeleo ya soka, hivyo huu ni wakati mwafaka kwa wadau wa soka kuunganisha nguvu ya pamoja kufanikisha ndoto ya kurejesha heshima ya soka la mkoa wa Iringa inatimia.
Tunatamani sana kuwepo na timu za ligi kuu, sio moja sio mbili kama ilivyokuwa katika mikoa mingine. Lakini tunakuwaje na timu za ligi kuu? Ni wadau wa soka kuweza kuungana, ni watu ama kampuni kuweza kuungana, kuwa na timu ambayo itakuwa ina nguvu, kuwa na timu ambayo itakuwa ina uwezo wa kujimudu kwa namna moja ama nyingine katika swala zima la uendeshaji. Changamoto ambayo kubwa iliyopo kwa vilabu vingi ambavyo navitazama vya Iringa ni swala zima la uendeshaji wa vilabu hivyo, ndio vimekuwa changamoto.
Baadhi ya wadau wa michezo mkoani Iringa wamesema uwepo wa timu ya ligi kuu utachochea maendeleo ya soka na kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kuinua vipaji vya wachezaji chipukizi.
Ukiwa na timu kwenye mkoa wako, faida unayoipata wananchi, kuna namna fulani hivi ya kiuchumi. Hivi vilabu vikija vinakuja, vilabu vingi vikija hapa vinakuja na mashabiki wao, lakini pia kuna kilabu kama Simba, Yanga, hivi vikija mashabiki wanakuwa wengi. Kwa hiyo mkoa kuna namna fulani hivi Pilika pilika zinakuwa nyingi, movement za uchumi zinakuwa kubwa. Tumemisi hivi vitu.
Sidhani kwa hadhi ya mkoa wa Iringa unakosa timu ya mpira wa miguu. Tuna timu ya wanawake, unajua hata vile ukishakuwa na timu ya huko ya wanaume, huko ya wanawake, unaona namna ambavyo hata ushindani unakuwa mkubwa. Sasa kwa Iringa hivyo vitu kwa kweli tumekosa kwa muda mrefu na tunatamani siku moja tuje uone timu ikipanda ligi kuu na tutaishikilia kweli kweli kama wadau wa soka.
Chama cha soka mkoa wa Iringa kimeweka mikakati ya kusimamia maendeleo ya vilabu kwa kuimarisha ligi ya mkoa na wilaya kwa lengo la kuvisaidia vilabu kujenga uwezo wa kiufundi na baadaye kupata timu imara itakayoweza kupanda hadi ligi kuu. Mwajuma Hassan Sabuni, Star TV, Iringa.
Kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa ya soka la ufukweni Jaruf Juma yeye amesema kukosekana kwa ligi ya mchezo huo nchini kumesababisha timu ya taifa ishindwe kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Tupate taarifa zaidi.
Timu ya taifa ya Tanzania kwa mchezo wa soka la ufukweni imefuzu mara tatu kwenye michuano ya Afrika na kupata matokeo yasiyoridhisha ikiwa kwenye mashindano hayo, na haijawahi kucheza michuano ya kombe la dunia tangu kuanzishwa kwake. Kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa ya soka la ufukweni amesema Tanzania ingekuwa na ligi ya soka la ufukweni, anaamini wangepatikana wachezaji wenye ubora ambao wangeunda timu ya taifa yenye ushindani duniani.
Tunalazimika kutumia wachezaji ambao walishacheza tayari, hata kama kuna muda hawako fiti 100%, tunalazimika kuwatumia wachezaji ambao tunasema hawa kwa muda tuliokuwa nao tukiwa train wiki mbili wiki tatu tuna uwezo wa kwenda kushiriki mashindano. Kwa hiyo kukosekana kwa ligi kwa namna moja ama nyingine kunachangia kujaribu kupunguza spidi ya maendeleo yetu.
Amesema soka la ufukweni kwa sasa lina fursa kubwa katika mataifa mbalimbali.
Mwanzo ndo huwa mgumu, kama mimi nimeonyesha njia, maana yake hao wengine itakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo fursa zipo kwenye beach soccer na ni maisha ambayo kwa nchi za wenzetu ambazo walitangulia kupata exposure wanayaishi hayo, na imekuwa sehemu ya ajira kwa vijana.
Baadhi ya wadau wa soka la ufukweni jijini Dar es Salaam wanazungumzia juu ya maendeleo ya mchezo huo hapa nchini.
Tunahitaji kupromote mchezo huu kama ambavyo tumekuwa tunapromote michezo mingine, na maeneo ambayo tunaweza tukaenda kuyapromote si nyingine zaidi ya maeneo kwenye taasisi za elimu, kwa kuanzia na shule za msingi.
Na sasa hivi tuamke kimchezo na kimpira kwa mchezo ya big soccer. Ni sehemu moja hapo ya kutengeneza watoto vipaji na sehemu moja hapo ya kutengeneza wachezaji walio bora.
Tanzania ipo kwenye nafasi ya 6 katika viwango vya ubora Afrika kwa upande wa soka la ufukweni. Leonard Nyoni, Star TV, Dar es Salaam.
Kocha wa timu ya Pamba Jiji FC ya Mwanza Fredrick Felix Minziro amesema anaendelea kuimarisha kikosi chake kwa kufanya marekebisho ya kiufundi kabla ya kukabiliana na Coastal Union ya Tanga, ikiwa ni njia ya kutimiza malengo ya kutokushuka daraja. Tupate taarifa zaidi.
Kwenye uwanja wa shule ya sekondari Leki jijini Mwanza, kocha mkuu wa timu ya Pamba Jiji FC Fred Felix Minziro amesema wachezaji waliosajiliwa katika dirisha dogo na wale wa zamani wanazidi kuimarika na kuongeza ari ya ushindi katika michuano ya ligi kuu ya NBC.
Kila nafasi ina watu wawili, watatu. Sasa kwa hiyo tunafarijika sana kwa sababu dirisha dogo nadhani imetusaidia kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Pia ni ushukuru na uongozi pia wamekubaliana na jinsi ambavyo tumeweza kukaa na kuongea, wakatusupport, wakakubali benchi la ufundi ambao tumewapendekeza wachezaji wetu, tumependekeza majina yetu. Mwisho wa siku nadhani ndio matokeo ndio haya.
Minziro amewaomba mashabiki wa timu hiyo wazidi kuiunga mkono kwa kuingia uwanjani ikiwa ni njia ya kuwapa hamasa wachezaji.
Defending kuna makosa madogo madogo ambayo tunajitahidi kiasi kugombana nao vijana kuhakikisha kwamba basi arudie makosa, especially kwenye mambo ya kwenye flanks pembeni. Lakini kwenye kikubwa sasa hivi ninachokazania sana na kwa sana kwenye mambo ya finishing. Finishing ni kitu ambacho nadhani duniani kote wanapiga kelele.
Baadhi ya viongozi wa klabu hiyo iliyopanda daraja msimu huu baada ya zaidi ya miaka 20 wanazungumzia hali ya kikosi chao.
Kikosi kipana, tuna wachezaji wengi sana eneo la center back lile la katikati ambalo yupo Christopher Mchumu, tuna mabeki watano. Kwa hiyo tunaamini kutokuwepo kwake hakuwezi kutuathiri kwa kiasi kikubwa sababu tuna mbadala. Eneo la fullback wa kushoto tuna wachezaji watatu.
Kwa uwekezaji ambao upo, kwa aina ya viongozi waliopo, hatupambani kuibakiza timu kunako ligi kuu. Sisi tunapambana tumalize kwenye nafasi nzuri kulingana na ukubwa na ukongwe ambao tulikuwa nao. Sasa haya hayatakiwi kuishia tu kuwa maneno, ni kwamba benchi la ufundi wanatakiwa waendelee kupambana, players wanatakiwa waendelee kupambana, management vivyo hivyo.
Ni Pamba ni timu ambayo yuko kwenye mkoa wa Mwanza. Mimi ninaishi Mwanza, kwa hiyo lazima nishabikie timu yangu ya mkoa. Na pia mimi napenda mpira, mpira ndio unanipa furaha.
Hivi sasa ligi kuu ya NBC iko katika mzunguko wa pili. Pamba Jiji FC imecheza michezo mitatu katika mzunguko huo dhidi ya timu za Tanzania Prison ya Mbeya, Dodoma Jiji na Azam FC. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.